Naitwa Neema Sweti au Mama Sarafina, ninaishi Yumwa. Nilitoa figo, nina miaka 5 sasa hivi toka nimetoa figo kumgawia kakaangu. Niko vizuri. Nashukuru ninapomwona kakaangu anaendelea vizuri, naendelea kuwa naye.
Hakuna madhara ambayo uliyaona baada ya kutoa figo na sasa hivi?
Hakuna madhara yote ambayo nimekutana nayo kwa kweli, niko mzima, sina tofauti na mtu ambaye ana figo mbili. Maana kipindi nilipokuwa na figo mbili na sasa hivi naona niko sawa sawa, hamna tofauti.
Ila mwanzo ulikuwa unaogopa kabla hujatoa?
Hapana. Kwa kweli mimi kuanzia mwanzo sijaogopa. Kwa sababu nilishasikia story kwamba kuna watu wanashaishi kwa kubadilishana figo. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, na hasa nilipoingia darasani nilikuwa nikipewa semina. Na hapo hapo niliambiwa kwamba kuna baadhi ya watu walishai kuzaliwa wakiwa na figo moja. Yaani ameumbiwa figo moja. Kwa hiyo niliona ni kitu cha kawaida tu, sikupata wasiwasi kwa kweli.
Na hata hivyo naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya jambo hilo la kutusaidia Watanzania pia kufanyiwa upandikizaji wa figo hapa hapa. Mimi figo nilipewa na mwanangu. Mwanangu wa kiume anaitwa Ramadhani ndo alinipa figo. Kwa kweli naishukuru serikali sana sana sana. Sababu vinginevyo kwa gharama za upandikizaji wa figo ambao tulikuwa tukizisikia huko India na sehemu zingine, tungepoteza maisha kwa sababu ya umaskini. Lakini sasa hivi inapandikizwa hapa hapa kwetu na tunashukuru sana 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 sana.
Kuna utofauti ulioona baada ya kuondolewa figo yako ya mwanzo na kuwekewa sasa figo ya pili?
Hapana. Ya maisha ni unarudi maisha yale uliyokuwa nayo mwanzo, kwa sababu huna masharti ya chakula wala ya kitu kingine chochote, isipokuwa viko vitu ambavyo sio vya lazima kwenye maisha ya binadamu. Ndio ukatazwa kuvuta sigara na kunywa pombe, kwa sababu huwezi kujua lini utaugua. Ni vizuri tukakata bima ya afya, itatusaidia sana kutuokolea maisha.
Asante sana.
Sawa. Naitwa Faraji Shabani Ali. Faraji Shabani Ali. Ni mkazi wa wilaya ya Monduli, ni afisa mtendaji wa kijiji kule Mtoambo.